Na nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kuitazama TV3. Karibu sana, na siku ya leo tumetembea maeneo ya Sports Link Football Academy ambapo tumekuja kupiga story ama mazungumzo na mchezaji mkubwa sana ambaye ni Mtanzania lakini anacheza ligi ya Poland. Wanasemaga kwamba duniani ni wawili wawili, lakini ambaye anakuja leo pengine utaniambia anafanana na nani, lakini mimi binafsi yangu nimeona anafanana na Vinicius Junior. Anaitwa David Jedidia, anacheza ligi ya Poland katika klabu ya Hubertus Football Club. Nataka kuzungumza naye mengi ambapo atatueleza safari yake ya mpira ilianzia sehemu gani, ni nini ambacho kilimvutia, lakini pia anaweza kuzungumza mambo gani kuhusiana na vijana ambao wanacheza Tanzania, wanatamani kwenda kucheza katika ligi za Tanzania. Yapo mengi ambayo tutaenda kufahamu kutoka kwa David Jedidia. Naitwa Malkia wa Soka Witness Flavia. Nyuma kamera amesimama Ben White kuhakikisha kwamba mimi naonekana katika muonekano ambao ni angavu kabisa. Mambo vipi?
Ah, salama.
Mbona kinyonge sana vipi?
Niko poa.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Mazoezi yameendaje?
Ah, mazoezi yalikuwa mazuri, tume training for almost one hour, so training ilikuwa nzuri and I'm happy.
David, tukitazama ni kama unafanana na Vini vile Vinicius Junior. Pengine wewe haujawahi kukutana na watu pengine wakakwambia labda mnafanana?
Nishaambiwa nchini Poland. Ya, niliambiwa na second team yetu ya vijana under 10 ya yakuwa ananiambia vile unafanana Vini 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 Vini, so day to day naona jina linazidi kukua Poland mpaka Tanzania sasa right now. Yep.
Pengine ukipita sehemu watu wakushangai, yani sehemu watu ambao wanajua jua mpira hivi.
Of course, yani inanipa sometimes wakati mgumu, lakini sometimes inanipa confidence kwa sababu unaweza ukaangalia kama uwanja wa nyumbani unafanya mazoezi. Sometimes nikienda kufanya mazoezi hata kama mtu anifahamu, lakini utasikia ananiita Vini, yani inakuwa ni rahisi sana mtu kunifahamu. Popote ninapoenda kufanya mazoezi utasikia Vini Vini, yeah.
Unafurahi lakini.
Nadhani hata hapo umesikia.
Yani nimesikia hapa mazoezi yanakuita hivyo.
Yeah, unafurahi lakini ni mzigo kwa sababu Vini, ukitwa Vini na maana lazima u perform the way Vini anavyo perform.
Jina kubwa lile.
Yeah.
Jina zito.
Jina zito, you need to play good.
Sawa. David, pengine watu wengi wanaokutazama hawakufahamu. Maybe utuambie Jedidia ni nani?
Naitwa David Jedidia. Yeah, na ni mzaliwa wa Tanzania ambaye ninacheza soka nchini Poland. Yeah, na mimi nimezaliwa Tanzania Kahama, wazazi wangu wapo Kahama, na safari yangu ya mpira ilianzia kule ya Kahama. Nimeanza Kahama, nimecheza baada ya kumaliza elimu ya sekondari. Baada ya hapo nikaja Dar es Salaam. Nakumbuka ilikuwa 2019 nimekuja Dar es Salaam. Kuna foundation moja ilikuwa hapa Dar es Salaam Mabibo, nime training pale almost kama miezi mitatu hivi. Nakumbuka nikapata chance ya kuenda kufanya mazoezi ya Azam kule Chamazi. Ya, lakini kutokana na kutoka Mabibo mpaka Chamazi ni umbali mrefu na inakuhitaji uwe na pesa, na ukizingatia Dar es Salaam haikuwa ni nyumbani, ina maana umekuja kutafuta maisha, so ilinipa ugumu ya 2020 nikarudi nyumbani nikawa na training tu yeah, then Sports Link Academy waka invite for trial ya mwezi mmoja ya, kwa sababu ilikuwa Sports Link Academy ilikuwa ni academy kubwa, nakumbuka ni kubwa, ilikuwa ni Sports Link Academy and Cambiaso, kama unaifahamu Cambiaso ya, na Azam kwa Tanzania zilikuwa academy tatu kubwa. So nilipopata opportunity ya kuja kufanya trial na Sports Link Academy kwa one month yeah, so nadhani pale ndo safari yangu ilianzia nilivyokuja kufanya hii trial 2020, nakumbuka mwezi wa sita nime training na team mpaka mwezi wa saba. Yeah, safari yangu ikaanzia pale kwamba after mwezi wa saba nikapewa contract kwamba nimefuzu majaribio ya academy na sasa ninaruhusiwa kucheza katika academy na ninatambulika kama mchezaji wa Sports Link Academy.
Kwa hiyo safari yako labda ya kwenda kucheza Poland, wewe hapo binafsi ilianzia wapi? Maana ulianzia Sports Link Academy ukiwa kama unafanya mazoezi.
Yeah, Sports Link Academy nilianza hapa, baada ya kucheza hapa nikapata nafasi pia kucheza katika mashindano ya Cambiaso tournament yale ambayo yalikuwa ya mataifa matano, nakumbuka Ufaransa, Uganda, Tanzania, nakumbuka na Burundi. Ya, nikacheza ile mashindano lakini sikuchezea timu ya Tanzania, nichezea timu kutoka Zambia. Ya, inaitwa Janza Soccer School Excellent. Nimeperform pale.
Ya, lakini kitoka yani ikitambulika nimetoka Sports Link nimeenda Janza. Kwa hiyo nimecheza pale Janza. Baada ya hapo nika huku nafuatilia agent wangu ananitafutia kwa sababu tournament ilikuwa 2021 kama sijakosea. Kwa hiyo akawa ananitafutia nafasi kwenda international kwa sababu mashindano yalikuwa live. Kwa hiyo nilikuwa nimepata some videos and CV pia profile ikawa nzuri, kwa hiyo nilikuwa natafutiwa nafasi kwenda nchi nyingine. Nikapata nafasi ya kwenda Uturuki. Ya, lakini nakumbuka 2021 ilikuwa bado issue ya COVID ilikuwa bado ipo sana Turkey. So nimeenda Uturuki 2021, ile haikuwa bahati kwa sababu tulishia kukaa nyumbani, tunaambiwa tutafanya mazoezi, tutafanya mazoezi, lakini mambo yalikuwa bado. So nikarudi tena Tanzania, kurudi Tanzania agent wangu akaniombea nafasi ya majaribio Poland. Ndio kwa mara ya kwanza nasafiri naenda Poland 2022, akaniombea majaribio timu inaitwa Sportsmates iko Poland. Yeah, so nikaenda pale for one month kwa sababu ile ni ile academy ina provide kwamba ukiwa pale utapata game na timu za Poland na unaweza ukaonekana na ukiperform vizuri na maana unapata timu. So nilivyoenda hiyo safari ya kwanza kwenda Poland ya Sportmates, nimetraining pale mwezi mmoja nakumbuka, nimepata timu zaidi ya tatu. Yeah, kwa sababu nilipata ofa kufanya mazoezi na ile academy, tukacheza mechi, nikapata ofa zaidi ya timu tatu kwenda kufanya nao mazoezi. Yeah, ilikuwa ni mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5, na maana nikapata ofa ya pre-season zaidi ya timu tatu na timu nzuri zaidi.
Amepata nafasi ya kwenda Poland na kama tunavyofahamu kwamba kule Poland bwana, sheria yao katika suala la usajili wanaruhusu mchezaji mmoja tu wa kimataifa ama international player. Na nataka tufahamu, kwa hiyo katika timu yenu mchezaji wa kimataifa ni wewe peke yako?
Yeah, mchezaji kutoka nje na Poland ni mimi peke yangu kwa sababu Poland wamefocus sana katika vijana wao, yani wana provide kitu chao, yani wanatengeneza kitu chao. Na ndio maana hata mpira wao ukiangalia mwingi ni wao wanajiangalia wao. So kwangu mimi kupata ile opportunity ya mchezaji, na sio kwenye timu, kwenye ligi, mchezaji kutoka Afrika ni mimi peke yangu.
Na pengine nadhani kwa sababu gani, ni sababu gani zinapelekea wao kuwa na mchezaji mmoja tu kutoka nje ya Poland?
Nadhani philosophy ya Poland wanatengeneza kizazi cha mpira, kwa sababu ukiangalia hata ligi ya Poland, watu wanaocheza ligi ya Poland ni watu wana maumbile makubwa, unakuta mpaka mtu mpaka na miaka 30 anacheza ligi ya Poland na ni watu wengi. Kwa hiyo sasa hivi ni kama wameanzisha mfumo wa kutengeneza vijana wao.
Siku za mwanzo labda hujapata shida katika kuzoea hali ya hewa, mazingira, vyakula, training?
Kiukweli nilipata shida sana. Sitaki niongee uongo, nilipata shida kwa sababu nimeenda mwezi wa 4, winter time ndo inaelekea kuanza. No, winter ilikuwa winter inaelekea kuisha. So ilikuwa baridi kali sana. Baridi and mpira wa Ulaya pia unajua ni tofauti unavyocheza Turkey, unavyocheza Tanzania, unavyocheza Zambia, tofauti na Europe. Kwa hiyo ilikuwa inanipa ugumu sana kuanzia muda wa kula, muda wa kulala, vyakula, ya hali ya hewa, mazoezi, tofauti. Nilikuwa naona ni kama nimeingia kwenye challenge, lakini ilikuwa ni challenge, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshaandaa mentality kwamba ninaenda kupambana, so haikuwa ngumu sana kwangu. So nikasema nafasi nilikuwa naitafuta ni hizi, na kama nimebahatika katika watu zaidi ya mamilioni wanaotafuta hizi chances, so why not?
Umejiunga na Hubertus ukitokea RKC Mirco ambapo uliniambia ulikuwa nafasi ya 7 mpaka kwenda kwa mabingwa. Hebu tueleze labda ile hali yako wewe katika kabla ya mechi, baada ya mechi na yani wakati wa mechi ulikuwa unajionaje, unajihisi vipi?
Mechi ya Xemirco na Hubertus ilikuwa ndio mechi yangu ya kwanza kucheza ni international, ilikuwa ndio mechi yangu ya kwanza kwa sababu mimi nilikuwa nimefika, lakini usajili wangu ulikuwa hujakamilishwa kwa sababu vibali kutoka TFF vilikuwa vimechelewa kidogo kidogo kutumwa. Yeah, so kinatumwa kibali, naambiwa, kocha ananiambia kwamba sasa uko tayari kucheza ligi. Mechi yetu ya kwanza tunacheza na Hubertus ambao ndio timu inaongoza ligi. Yani ninaingia sabu, tulikuwa tumeshafungwa nakumbuka mbili hivi, naingia sabu mimi. Kwanza mashabiki wanashangaa, kumbe hii timu ina mtu kutoka Afrika kwenye ligi, kwa sababu kwenye ligi kwa hamna mtu kutoka Afrika. Naingia kwanza kwenye warm up kwa tunashangaa. So naingia kwenye dakika 52 nakumbuka naambiwa ingia. Nenda kucheza right winger, ndio jukwaa kuu la mashabiki wa Hubertus. Of course mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya Mirko and Hubertus.
against Robertus. Alafu mimi niko Miracle. Kwa hiyo nimeenda kucheza ile mechi nikiwa naangalia nyuma yangu kuna mashabiki wengi na kelele ni nyingi ya wapinzani, alafu pia watu wanashangaa, kumbe kuna mtu Mwafrika anacheza kwenye hii ligi. Bwana tukawahi kumuona. Ilikuwa mechi moja, mechi yangu naweza kusema katika mechi zangu bora, ile ni mechi yangu bora pia.
Pressure ilikuwaje?
Pressure ilikuwa ni kubwa kwa sababu nacheza na timu bora yenye vijana wengi na timu inayoongoza ligi. Kwa hiyo unawaza kwamba hii mechi ipo live, kwa sababu before mechi nilikuwa nishaambia marafiki zangu, familia, ndugu na jamaa, bwana leo tunacheza na mechi iko live, so kweni attention kunitizama. So naingia pale, hofu ilikuwa ni kidogo sana, lakini matumaini yalikuwa ni makubwa kwamba leo ndo muda wa kushine, kwa sababu nime training na nilikuwa sijacheza mechi zaidi ya 3 tangu nimesajiliwa, nilikuwa nafanya mazoezi kwa sababu vibali vilikuwa havijakamilika. Kwa ile mechi nilikuwa nasema huu ndo muda wangu mwenyewe wa kuonyesha nini nilicho nacho.
Una malengo gani katika soka la Ulaya? Unatamani kuona ukicheza kwa muda gani?
Oh, wow. Yeah, hii ni malengo ambayo kila mchezaji anatamani kufikia, and mimi pia ni moja ya malengo yangu makubwa sana. So malengo yangu kucheza Ulaya na kufikia kile ambacho kucheza Ulaya ni lengo namba moja, lakini lengo kuu ni kufika level kubwa zaidi ya hapa nilipo. Naweza nikasema safari ndo kwanza ina hatua katika ngazi 10, basi ni hatua ya pili. Kwa nina ngazi kama 8 za kuzidi kupambana. And malengo yangu ni makubwa kwamba siku moja nicheze UEFA Champions League. Yeah.
Unatamani sana?
Of course hii ndo inayoniumiza akili sana, yani ukiachana na mambo mengine ni malengo. Nadhani pia ni ndoto ya kila mchezaji kucheza UEFA Champions League. So mimi for myself naweza nikasema hiyo ndo ndoto yangu kubwa. Na
Hivi kuna baadhi ya timu ambazo zinacheza Poland ambazo zinashiriki michuano ya UEFA Champions.
nope, na sikumbuki kama kuna timu inashiriki UEFA Champions League Poland. Sijui kwa nini, lakini kwa huu muda sijaisikia kama kuna timu inashiriki Champions League Poland, no. Yeah.
Kwa hiyo yani pengine sasa ikatokea umepata nafasi ya kucheza ligi za Tanzania, ukiambiwa uchague klabu kimoja katika vilabu vya Kariakoo, Simba na Yanga, utachagua kucheza klabu gani?
Ooh. Tough questions. Nacheza timu ile ambayo itakuwa tayari, lakini kwa sasa hivi bado.
Hujawahi kufikiria kucheza soka la nyumbani?
Kwa sasa hivi bado.
Na haujawahi kucheza pia? Yaani ukiachana na academy nini, hujawahi kucheza soka la nyumbani?
Sijawahi kucheza soka la nyumbani. Malengo yangu yalikuwa ni kwenda mbele zaidi, so sio kwamba nilidharau, lakini bado nadhani muda wake bado na malengo ya juu zaidi. Yeah.
Kwa hiyo Kariakoo huchagui timu hata moja?
Kariakoo bado muda bado.
Ulishawahi kuitwa timu ya taifa labda ya Tanzania?
Timu ya taifa Tanzania nadhani soon as possible.
Kwa mchakato?
Nikisema mchakato inakuwa ni jambo jingine. Nadhani soon as possible wataona na wataniita. Yeah.
Sawa. Hivi unadhani labda ni kwa nini idadi kubwa labda wachezaji wengi wa Kitanzania wakienda katika majaribio nje wanakuwa wanakwama, wanafeli, wanarudi nyumbani? Tatizo pengine linakuwa liko wapi?
Yeah, hii challenge naiona sana. Tatizo mojawapo, unajua mazingira ya Tanzania na unakokwenda kucheza ni vitu tofauti, kuanzia the way unavyoishi na the way ambavyo utakuwa unaenda kufanya mazoezi, miundombinu tofauti. Kwa hiyo ikiwa ni mara yako ya kwanza kwenda kufanya majaribio hayo na hauna mtu wako, kwa mfano kama msimamizi, majaribio mengi unajua agent anakuselect kwamba nenda nchi fulani, utapokelewa, utafanya hivi. Inatia ugumu kwa sababu unaenda kwanza maisha yako mapya, lugha pia inachanganya. Kwa mfano ukienda Poland wanaongea Kipoland, ina maana ukikuta kwenye timu hamna mtu anaongea English, tatizo namba moja lishaanzia hapo. Ya chakula, namna ya kuishi. Unajua TZ tunaishi ile camp, lakini Poland utaishi nyumbani kwako. Ina maana itatoka muda wa mazoezi, muda ni fulani, saa 1 kamili usiku. Sisi mazoezi Afrika huku tunafanya jioni, asubuhi au jioni. Lakini Ulaya mazoezi saa 3 usiku mpaka saa 6, saa 4 au mpaka saa 5. So inawapa watu ugumu, na pia nadhani ugeni pia wa changamoto na kuona fanya wachezaji wengi sana wanarudi nyuma. Na unaweza ukatoka hapa ukiwa kama mchezaji mkubwa kabisa vizuri, umetoka hapa unacheza ligi kuu, maybe timu hizi za ligi kuu Dodoma, sijui Kagera, ukaenda kwenye timu Ukapata kile ambacho wewe hukutegemea. Maybe unadhani ukitoka huku kama top player ukafika pia kule uka mchezaji wa kawaida, kwamba anataka ukiachana na CV yako kucheza wewe kule ni top player, tuonyeshe hapa wewe ni mchezaji wa namna gani. So kwa wachezaji wengine akiona mimi nimetoka Tanzania ni kwa mchezaji mkubwa, kwa nini nafika hapa maybe kwenye session kwenye nini nakuwa ni mtu wa mwisho, mtu wa mwisho, inamkata ile. Kwa hiyo mtu anaona.
Kwa hiyo pengine unadhani inawezekana labda ni sababu ya kuwepo na idadi ndogo ya wachezaji wanaotoka Tanzania kuliko wanaotoka mataifa mengine kuja kucheza Tanzania, nchi nyingine.
Yeah, nadhani pia na wachezaji wenyewe pia mtu mentality yako, yani wewe umejipanga vipi, unataka kucheza Europe, unataka kucheza Tanzania au malengo yako ni yapi? Wengi wanacheza, mtu anakuwa hana malengo, mtu anataka acheze, akishamaliza hajui kesho. Lakini kama pia una malengo, ina maana unacheza hapa for the moment, una malengo yako miaka 3 nitacheza Tanzania, baada ya hapo nitacheza Europe. Haijalishi nitaenda nitafail, lakini I need to go again. So nadhani pia mtu mentality yako, kwa sababu vyote hivi kulala, kula, mazoezi ni vitu ambavyo unaweza kuadapt. So kinachobakia mentality yako umeiandaaje? Yeah.
Uliniambia unacheza Ligue 3 ama Division 3, si ndio? Pengine ligi ambayo unacheza wewe kule nchini Poland, ukiangalia ushindani na ligi ya Tanzania, unaona kuna ushindani kiasi gani?
Ligi ya Tanzania, ligi ya Poland. Ligi ya Tanzania ina miemko mikubwa sana, ina pia inaamsha sana na ipo, yani ukifanya kitu kidogo nchi nzima imefahamu. Tofauti na Poland kwamba kwenye zile ligi mpaka ukifanya kitu ina maana mpaka ifike kwenye level za nchi nzima wametambua, ina maana umefanya kitu kikubwa sana. Lakini Tanzania unaweza ukafanya kitu kidogo na ukawa katika chart ya nchi. So ligi ya Tanzania iko vizuri. Iko vizuri, yeah, iko vizuri.
Kuliko ya Poland.
Kwa ligi ya 3 ya Tanzania wako vizuri. Kwa ligi ya 3 kwa nasemea kwa ile hamasa ya
Hivi mfumo wa ligi yenu umekaaje? Maana huko tunafahamu kwamba tuna ligi kuu, afu tuna championship, afu tuna ligi daraja la pili. Mfumo wa ligi yenu kule umekaaje?
Anayeshiriki ligi kuu wanaita ligi ya 1. Ya alafu walioko ligi daraja la kwanza ligi ya 2, daraja la pili ligi ya 3, daraja la tatu ligi ya 4, klasa A and B, ina maana group A na B.
Hiyo daraja la tatu.
Ina maana group B inabidi uqualify uende group A ili upate ile playoff kucheza na wale wanaoshuka daraja kwenye liga 2, liga 3, yeah, ndio uweze kuqualify kwenda kule juu.
Imekaa ngumu sana. Ukijiangalia labda kwa uchezaji wako, unavyojiona, labda pengine ofa za pembeni, unajiona wapi hapo mbele? Ni kama misimu miwili, mitatu mbele.
Of course ninajiona katika, nadhani mimi mwenyewe ninaona kabisa kwamba ninaweza nikacheza hata hiyo ligi ya 1 ambao wanacheza inawezekana, kwa sababu yani philosophy ya mpira wa Poland ni moja. Ya mpira wao ni philosophy yao ya mpira ni moja tu ambao walionao ligi ya 2, ligi ya 3, ligi ya 1, kama basi kuna vitu tofauti ni vichache sana. So nadhani hata ligi ya 2, ligi ya 1 naweza nika play, but wakati na muda ukifika.
Hivi ukiachana na ligi yenu sasa ya Poland, pale pale barani Ulaya, ni ligi gani ambayo unatamani siku moja ni ligi ya ndoto zako ucheze?
Of course ligi ya Uingereza.
Ni ndoto ya kila mchezaji, eh?
Ndoto kila mchezaji kucheza ligi ya Uingereza, yeah.
Timu yoyote ama?
Yeah, timu yoyote.
Hivi hujawahi kutamani labda upate competition na watu kama kina Vini, watu kama kina Rodrigo hivi? Yaani hujawahi kutamani kupata competition na watu kama hao?
Oh, ili uwe mchezaji mkubwa lazima upate competition ya wachezaji wakubwa. Yeah, so unaitamani hiyo, unasema lazima na mimi ningekuwa nacheza hapa, unacheza nafasi moja na Rodrigo au Vini, inakutengeneza hata wewe pia uwe vizuri. Kwa hiyo ni na sio tu Vini au Rodrigo, hata ukiangalia kina Rafael Leao, ukimwangalia kina Modric, yeah, unatamani upate, ungekuwa katika hiyo level upate competition na wao, ina maana kujenga, kwa sababu sometimes sio kucheza tu, hata ukiwa nje unaangalia pia una gain. Yeah, so I hope one day.
Sawa, tunakuona mara nyingi unacheza kama left wing, right wing, ni nafasi ambayo unacheza. Mfano, tofauti na winga, unaweza ukacheza nafasi gani nyingine uwanjani?
Striker number 9.
Unafunga vizuri?
Of course, mimi Poland naenda kwenye CV yangu naenda kama Striker, lakini right and left winger ni second option, lakini kocha ananiambia cheza winga namba 7, namba 11. So striker ndo nafasi yangu ambayo naweza nikacheza striker vizuri. Yeah, and pia naweza nikacheza namba 10 vizuri.
Pengine kitu gani sisi hapa hatukifahamu kuhusiana na David?
David ni mtu wa mazoezi, kupenda mazoezi. David ni mtu always happy. Napenda David ni mtu wa furaha. Na David ukiachana na mpira pia ni mtu mmoja so fun.
Kweli kabisa.
Yeah.
Unapenda kitu gani yani katika ku have fun?
Napenda mtu akiwa katika moment mbaya nimrudishe mpaka awe katika moment nzuri.
Kwa hiyo inarudi gani kama mnaendana fulani hivi?
Pogba.
Labile Pogba. Ila Rudiger ndo tumeona mara nyingi anakuwa ni mchezaji ambaye kama yuko very funny sana tofauti na Pogba, ni ubisho mwingi nini.
Rudiger, yeah, Rudiger, yeah. Lakini Rudiger imekuwa too much. Mimi no. Maybe Pogba zile moment zake zile kwamba anapenda watu wanafuraha hivyo hiyo. And mimi pia napenda seko yangu ya watu wangu wawe watu wenye furaha. Kwa sababu wakiwa wao wana furaha mimi pia nakuwa na furaha. So yeah, na sipendi kuwa na stress. Always I'm happy.
Sawa. Hivi mfano sasa imetokea siku mnacheza mpira, labda goalkeeper kaumia, substitution zimeisha, ukaambiwa ukadake mpira, unaweza kudaka?
Yeah, naweza kwa sababu mimi mchezaji. Yeah, mchezaji. Na sio goalkeeper tu, ina maana hata ukienda kwenye club kocha akasema anaweza kukupanga namba 2, unatakiwa ufanye kile ambacho amekuelekeza. So ninaweza pia.
Hivi mara nyingi tumekuwa tumezoea kuona wachezaji yani Ulaya, Tanzania, yani katika ligi nyingi wakiingia uwanjani wanapenda kuvaa zile headphones. Huwa zinamaanisha kitu gani?
Oh, ile inampa mtu confidence. Nadhani hata mimi pia ni mmoja ya watu ambao wanatumia hizo. Yeah, for example kama una mechi kubwa, ina maana una mechi kubwa yenye pressure, inabidi upate baadhi ya vitu ambavyo unahisi wewe vitakupa confidence na kuplay well. Hata mimi pia na sometimes nasikiliza muziki nikiwa naenda kucheza mechi ambayo najua hii mechi maybe inahitaji pointi kadhaa sisi to qualify au ni mechi ngumu. So ili nitoke na yale mawazo ya kuwaza mechi, kwa sababu ninakuwa nimesha visualize, nimesha iwaza game siku moja nyuma. Nikiwa nataka niende kwenye mechi, sitaki tena nianze kuifikiria nifike nifanye vipi. So nataka niende akili yangu ikiwa huru. So nitasikiliza muziki na nitakuwa happy.
Kuna mtu nilijaribu kumuuliza akaniambia kwamba wakati mwingine nasaidia zile kelele za mashabiki, si kuwaita, ni kweli?
Yeah. Kwa mfano, yeah, inasaidia pia. Kwa mfano maybe unaweza kuwa mnashuka kwenye gari, kuna maneno ambayo unajua kama Poland, shabiki akiongea vile maybe anakuzomea, maybe anafanya hivyo. Kwa hiyo ile ukiwa umevaa zile, uwezo ukasikia kile anachokizungumza na inakupa wewe pia confidence.
Wakati unajiandaa sasa kwenda kucheza mpira au unaenda mna mechi sasa, ni vitu gani ambavyo huwa unapendelea kufanya zaidi?
Cha kwanza napenda nizungumze na familia yangu, mama. Nikimkosa mama basi nitaongea na baba siku moja kabla ya mchezo, lakini ina maana kama na mechi kesho, leo nitaongea na mama au baba. Baada ya hapo nitaongea na rafiki yangu wa karibu kabisa. Ya nitamuuliza rafiki yangu ananifahamu, nitamuuliza baadhi ya matukio yangu muhimu ambayo nishawahi kuyafanya nyuma. Ya akiwa anayakumbuka ina maana atanielezea, akishanielezea inanipa confidence and baada ya hiyo call ninachukua muda kadhaa kuswali. Ya ina maana nachukua muda kusali and nitatulia kama dakika 10 and kuifikiria mechi, ni nini ambacho natakiwa nikifanye, nini ambacho sitakiwi kukifanya, ikitokea hivi nifanye vipi, kikitokea hichi niwe vipi. So then nitakula, nitarest. Asubuhi itabidi naamka mapema nafanya stretching. Yep, ninapunguza muda mwingi wa simu, ina maana mawasiliano na watu ya ili ni focus na mechi. Baada ya hapo nitaongea na simu moja au mbili maybe. Ya baada ya hapo nitaangalia baadhi ya mechi zangu za nyuma ambazo nimeshafanya vizuri, ama nitazivutia hisia mechi zangu za nyuma, matokeo yangu, magoli niliyowahi kufunga, ambao mechi ambazo nishawahi kuona zilikuwa zina competition lakini nilifanya vizuri. Baada ya hapo na play music and I'm ready.
Imetokea ni makosa umefanya wewe akaigharimu timu labda kupoteza mchezo, Yaani huwaga unajisikiaje?
Oh my goodness, najisikia mwanzoni ilikuwa inanipa ugumu kwa najisikia vibaya sana, vibaya vibaya mpaka inani take time sometimes hata 3 days or 4 days, yani mpaka kwenye mazoezi unakuta ile moment inanifikiria nilikosa goli mimi na kipa, afu watu wakapiga counter wakafunga, inaniumiza akili. Lakini unajua ukishafika level hiyo ya pro, ina maana utakuwa unapata baadhi ya madarasa, unaongea na watu wako wa karibu, ya unaongea maybe na marafiki zangu, maybe akina Alphonse, maybe Morisi, yeah, maybe wachezaji ambao unafahamiana nao ambao unaambia bwana, moment hii mimi ilinitokea, mtu anakuambia hapo inatakiwa iwe hivi, na kweli nipate ya mchezo, kwa sababu ukiangalia pia sometimes unaangalia hata Ronaldo pia anakosa. Kwa hiyo najisikia vibaya, lakini right now ninainamisha kichwa chini, nitanyanyuka tena kama mshindi na nitajaribu kufanya mazuri ili kufuta makosa niliyoyafanya.
Ulishawahi kufanya makosa ambayo yalikupelekea wewe ukiwa umekaa peke yako na ukalia ukasema da?
Of course nishawahi. Nakumbuka nilipewa mpira nikataka nifanye skills ya kumpita beki wawili nakumbuka. So nimempita wa kwanza, wa pili, kwa kuna option ya kupiga pasi. Lakini nikaona bwana naweza nikafanya hivi nikafunga pale. So najaribu vile vitu vikaharibika. Wakachukua mpira na unajua Ulaya ilivyo haraka. Lakini bahati nzuri alhamdulillah ilikuwa ni mechi ya kirafiki. So nimepoteza tu mpira, watu wamepiga counter touch tatu nne goli. Yeah.
Hivi unafuatilia vizuri ligi ya Tanzania?
Yeah, naangalia.
Unavutiwa sana na mpira wanaocheza timu gani? Kuna Simba, Yanga, Azam, KMC Namungo, yaani timu nyingi. Tuchukue timu za Kariakoo, unavutiwa na soka ya timu gani?
Navutiwa na mpira wanaocheza Azam, wanacheza mpira wanaocheza Yanga, hata Simba pia kipindi cha nyuma kabla ya right now.
Kwa msimu huu hapa hivi.
Kwa msimu huu Yanga wanacheza vizuri na Azam.
Ni mchezaji gani ambaye ni wa Kitanzania sasa ambaye umekuwa ukimtazama kwa muda mrefu, yani tangu unakuwa unatazama mpira, yani umekuwa ukimtazama mara nyingi?
Mchezaji nilikuwa namtazama zamani kwa muda ambao nilikuwa naangalia ligi ya Tanzania, si ndio? Kuna striker mmoja alikuwa anacheza, nakumbuka alikuwa anacheza Azam, Kipre Cheche. Ya Kipre Cheche nilikuwa namtizama Kipre Cheche and Simon Msuva.
Wachezaji ambao walikuwa wanakuvutia zaidi.
Yeah, nilikuwa nikipata time namwangalia Kipre Cheche ni Simon Msuva.
Tunaonaga kuna kama project moja hivi inafanywa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, labda anachukua wachezaji wanawapeleka sehemu kwenye academy za nje. Pengine hii inaweza ikaleta mafanikio kwa miaka ya hivi karibuni katika kupata wachezaji wazao kwenda kucheza katika nchi tofauti.
Yeah, big idea, idea nzuri. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi naona vijana under 15, under 17 wanapata sana exposure kwenda kucheza mpira nje. Wanapelekwa na TFF. Kwanza ni wapongeze katika hilo and idea nzuri sana, ni idea ambayo itasaidia katika nchi yetu na kukuza soka la nchi yetu. Nadhani pia inakuja generation nzuri. Baada ya miaka kadhaa nadhani AFCON, baada ya AFCON nadhani tutakuwa na wingi wa wachezaji wanaocheza Europe na itatusaidia kwenye timu yetu ya taifa.
Yes, sawa. Zamani wachezaji wengi walikuwa wanachezea timu sababu wanaipenda. Ila kwa sasa hivi mambo kama yamebadilika, wengi wanacheza ni kama ajira. Vipi kwa upande wako imekaaje?
Mimi mpira kwangu ni kitu ninachokipenda na ni pia ni kazi niliyochagua, so nafanya kitu ninachokipenda na pia ni kazi yangu, so na enjoy.
Wewe unafanya kama ajira lakini pia kitu ambacho unakipenda.
Yeah, nafanya ni ajira na ninafanya sababu na upenda, na enjoy the pain, yeah, na enjoy the moment.
Kwa imetokea sasa hivi unaipenda Real Madrid, ukachukuliwa na Real Madrid labda unalipwa tuseme labda dola 5,000 per month. Alafu ikaja labda Chelsea ya kuchukua na kulipa labda dola 15,000 per month. Wewe utaenda kucheza wapi?
Inategemeana sasa na kwamba Chelsea nitalipwa hela nyingi, yeah, na timu unayoipenda.
Maslahi alafu kuna timu ambayo unaipenda.
Nitaenda kwenye pesa ndogo ili nipate game time na nitafanya vizuri ili nipate pesa nyingi zaidi, kwa sababu unaweza ukaenda Chelsea kwa hiyo hela kubwa, lakini usipate hiyo time ambayo kwenye hela ndogo huko unaweza ukaipata. Yeah.
Tuambie, unawaambia nini wachezaji wa Kitanzania ama vijana ambao wana ndoto pengine za kucheza ligi za Ulaya?
Ninachowaomba ni wapate ule mwemko kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu si kucheza Ulaya sio mpaka umecheza national team, umecheza sijui AFCON, umecheza nini, no. Ni kitu ambacho ukiamua wewe akili yako ukaamini tu kwamba ninaweza nikacheza, inawezekana. Na pia dedication muhimu sana, na Mungu akijalia unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo ni mtu kujiandaa, usikate tamaa, uzidi kupambana, kwa sababu neno usikate tamaa kila mtu analisema, lakini pia unaweza usikate tamaa, lakini mentality yako kwa hujaandaa kwamba unataka kufanya nini, na pia andaa malengo ya baadaye. So everything is possible.
Kila kitu kinawezekana. Hebu waambie Watanzania pamoja na watu ambao wanakufuatilia na wengine pia walikuwa kufahamu katika mitandao yao ya kijamii wanakupataje, lakini pia wakitaka kukuona wewe wanakupataje?
Instagram natumia kama David Jedidia 11, yeah. Tumia on Instagram, yeah. David Jedidia.
Tumeweza kufahamu mengi kutoka kwake na kama ambavyo ameweza kuelekeza unaweza kumpata kupitia mitandao ya kijamii kupitia David Jedidia 11, lakini pia mimi unaweza kunipata kupitia Witness Flavian 24, lakini Ben Light unampata kupitia Ben Light kule mjini Instagram. Endelea kufuatilia TV3, lakini pia kukumbusha endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama TV3 Tanzania.